Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri na hasa matumizi ya tafiti kwenye hotuba yake. Amerejea tafiti mbalimbali. Kwa kweli ni hotuba ambayo imenifurahisha sana. La pili, Mheshimiwa Spika, mipango yote ambayo Mheshimiwa Waziri ameeleza ili iweze kutekelezwa kikamilifu itahitaji fedha, na moja ya chanzo cha fedha kikubwa katika nchi hii ni utalii. Ni kwa sababu hiyo na mimi niungane na waheshimiwa wabunge wengine kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ubunifu wake wa kuja na Royal Tour ambayo baadhi ya wataalamu wa utalii wametuambia kwamba ina nafasi ya kuongeza volume ya utalii katika nchi hii mara mbili au mara tatu. Hiyo itatuongezea uwezo wetu wa kuweza kujitegemea, lakini hasa kufinance mambo haya mengi ambayo Mheshimiwa Waziri wa Nchi ameeleza. Naomba nichangie maeneo mawili. Kwanza ni swala la hali ya utumishi wa umma nchini, na niungane nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge aliyemaliza kuongea kwa hotuba yake na mchango wake mzuri sana. Mheshimiwa Spika, utumishi wa umma ndio injini ya utekelezaji wa sera na sheria ambazo tunazitunga humu bungeni, ndio injini ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya taifa. Kwa hivyo lazima tuwaheshimu na kuwapa recognition ya kutosha watumishi wa umma. Na kuna kipindi kwa kweli tunajisahau, tunajimwagia sifa sisi wenyewe wanasiasa, tunasahau kwamba nyuma ya sisi kuna watumishi wa umma ambao wanafanya kazi kubwa na wakati mwingine katika mazingira magumu. Na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana watumishi wa umma wa nchi hii kwa kazi kubwa wanaifanya katika kuendesha nchi yetu na serikali yetu. Mheshimiwa Spika, utumishi wa umma kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri una changamoto nyingi nyingi nyingi, lakini nataka niongelee changamoto moja ambayo tushirikiane namna ya kuitatua. Ni changamoto kubwa, ni swala la uhaba wa watumishi wa umma katika sekta mbalimbali, na wakati mwingine tukilizungumza tunaweka kwa kiwango ambacho pengine haki yake si uhalisia. Hebu tuangalie, nitoe mifano katika sekta saba kama muda utaniruhusu. Kwanza, elimu. Kwa mujibu wa taarifa za serikali ambayo nimezichambua kupitia bajeti hii, walimu wa sekondari na shule za msingi mahitaji ya nchi hii ni 433,992. Walimu waliopo ni 258,291, upungufu 175,701, asilimia 40. Sekta ya afya tunahitaji 208,232, waliopo 98,987, upungufu 109,295, asilimia 52.5. Lakini ukitaka kuangalia tatizo kubwa zaidi, nenda kwenye zahanati na vituo vya afya, kwa sababu huko ndio zaidi ya asilimia 70 ya wananchi wanatibiwa kwenye vituo zahanati na vituo vya afya. Vituo vya afya na zahanati nchi vinahitaji watumishi 131,547, waliopo 48,579, upungufu 82,968, asilimia 63.1 upungufu. Maji afadhali kidogo, ndo bora, 10,276 ndio mahitaji, waliopo 9,207, upungufu 169, asilimia 1 tu ya upungufu. Kwa hiyo sekta ya maji tupo vizuri kwa kiasi cha kutosha. Kilimo, productive sector, tunazungumzia mahitaji maafisa ugani 20,000, waliopo 6,600, upungufu 13,400, asilimia 67 ya upungufu. Jumla kwa sekta hizi chache ambazo nimezitaja, tunazungumzia tunahitaji watumishi wa umma 1,238,089, waliopo 679,955, upungufu 558,134, jumla upungufu wa asilimia 45. Maana yake nini? Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais ameeleza vizuri hapa kwamba serikali mwaka huu itakwenda kuajiri na tumepata kibali cha staff 30,000 na tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali hicho, lakini tunazungumzia 30,000 kati ya upungufu wa 679,955.
Maanake tunakwenda kutatua tatizo kwa kiwango cha asilimia 4.4. Na nimefanya hesabu, trend ikiwa ni hii, ili tuweze kutatua gap hii tutahitaji miaka 21. Ili kuaddress hii gap iliyopo, we need 21 years. Ni wazi kwa size ya uchumi wetu, ni wazi kabisa kwa size ya uchumi wetu haitawezekana kuaddress tatizo hilo kwa kutoa tu vibali. Na ukisoma taarifa za mawizara mbalimbali wanaeleza changamoto ya ajira, solution yake nini? Tumeomba kibali utumishi. Yaani ndio solution inaishia hapo. Sasa nataka kutoa mapendekezo nikiamini kwamba kwa kweli hata ingekuwa ni serikali ya Marekani kwamba inaweza kaajiri watumishi hawa tukaziba hii gap, haitawezekana. We need to think of alternative ways. Na Mheshimiwa Waziri utusaidie mje na mikakati mipya namna kutatua tatizo hili. Naomba nitoe mapendekezo manne. Moja, kwanza ifanyike national audit ya watumishi wa umma. Nilipokuwa katibu mkuu Wizara ya Maji, tuliamua kufanya national audit ya watumishi wa umma. Tukaweza kugundua kwamba kuna kazi zinafanywa na wafanyakazi wawili kwa kazi moja. Ndio ikatusaidia ile, ndio unaona upungufu katika Wizara ya Maji ni asilimia 1 kwa sababu ya national audit ambayo tulifanya. Serikali ifanye national audit tupate mahitaji halisi ya watumishi wa umma. Pili, tutekeleze sera ya D by D kwa uhakika. Kwa mfano, kwa nini serikali iajiri maafisa ugani? Kwa nini mapato ya mazao ya kilimo katika kijiji yabaki hapo wakaajiri wao? Kwa nini tusitumie mtindo huo? Hiyo inaweza ikaangaliwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nadhani la mwisho tuweke mazingira mazuri kwa sekta binafsi, ili kwamba kwa mfano katika shule asilimia 3 peke yake ya shule ndio za sekta binafsi kwa shule za msingi, hizo baki za serikali. Tukiweka mazingira mazuri, watu binafsi wafungue shule nyingi zaidi za msingi, wataajiri walimu. Hivyo hivyo katika sekta ya kilimo na zingine. Lakini la mwisho ni sekta ya madaktari. Madaktari wengi katika hospitali za binafsi wanatoka sekta ya umma. Ni muhimu tuweke mazingira mazuri ili sekta ya umma ya afya iweze kuajiri watumishi wake badala ya kutumia watumishi wa umma. Nimalizie Mheshimiwa Spika mchango wangu na eneo moja muhimu la haraka. Swala la bodaboda machinga lipo katika ukurasa wa 42 ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri. Tuelewe vizuri structure ya uchumi wetu ikoje. Niwapeni mfano jimbo la Ubungo. Sisi tuna kata 8. Jimbo la Ubungo sisi tuna bodaboda 4891. Kimara 728, Mabibo 683, Makuburi 847, Makuburi 839, 655, 56, 645 na Ubungo 838. Kata ya Ubungo yenye bodaboda 838, bodaboda wanne ni masters. Bodaboda 21 ni graduate, degree ya kwanza. Hiyo ipo katika Dar es Salaam huko, wengi ni form 4, form 6 graduate. Kwa hivyo hii ni sekta muhimu. Sasa wakuu wa mikoa waelezwe na Mheshimiwa Waziri mtupe tamko hapa. Hii tabia ya kutoa matamko ya kusumbua sekta binafsi yaishe. Tungetaka tamko hapa la waziri atueleze kwamba anapiga marufuku bodaboda kupigwa marufuku kuingia mjini. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ina vipaumbele 6. Kipaumbele cha 6 kinazungumzia kutoa kuajiri wafanyakazi milioni 8 kutoka sekta binafsi, kutoka sekta iliyo rasmi na isiyo rasmi. Tutapata milioni 8 tukianza kuwasumbua watu hawa? Hawa ndio wa ajira zetu hizi. Lakini tuliahidi, si Dar es Salaam tuliahidi kwamba tulitoa ahadi kwa bodaboda, hamtapigwa marufuku tena kwenda katikati ya jiji. Sasa tupate tamko la serikali kwamba hii tamko la jana ni la mwisho kusumbua bodaboda katika nchi hii. Hawa ndio wenye uchumi. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa wa kanuni zetu, kwa sababu hiyo hoja ya watu wa bodaboda, hoja ya watu wa mchomoko sijui Kigoma na maeneo mengine wamekabidhiwa serikali, wao watalifanyia kazi. Kwa hivyo kwa mujibu huo huo wa kanuni zetu, tuipe muda serikali itakapotoa hiyo taarifa yake, ndio mjadala utaanzia hapo kuhusu hoja hizi mbili za hawa bodaboda, lakini pia wale wenye magari madogo kule Kigoma wanaitwa mchomoko. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya atafuatiwa na Mheshimiwa Jerry William Silaa.